Nimezipata bwana mimi nikiwa nyumbani, maana ni habari za kushtukiza. Na unajua msiba si swala la kujipanga kama harusi. Maana nimesikia mama mtu anahangaika yuko mtandaoni ananipigia simu bwana, hebu angalia bwana kuna nani 1 2 3. Ndio kuangalia kweli bwana msiba umetokea, nikasema da. Asa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio kitu ambacho natakiwa cha kwanza kumwambia marehemu kwamba Mwenyezi Mungu kwanza ampokee kwanza huko alipo. Yeah.
Umemfahamu kwanza kuanzia kwa muda gani tangu uweze kumfahamu huyu Grace Mapunda?
Mimi nimemfahamu wakati hata bado sijaweza kuwa mwigizaji. Kwa sababu unajua sisi uigizaji wetu tumeanza kuchipukia mwaka 2013, 12, 13, yes. Kwa hiyo Mama Grace sijawahi kukutana naye kwanza toka mimi nimeanza sanaa zangu, sijawahi kukutana naye uso kwa uso, kufanya naye kazi pamoja, sijawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo namfahamu tu kwanza kwamba mimi kama shabiki yake ambaye nilianza kumwangalia kwenye TV, na pia vile vile nikamfahamu baadaye pia kama msanii mwenzangu au mfanyakazi mwenzangu kupitia njia ya sanaa.
Na kupitia sanaa zake nini ambacho ulijifunza kupitia kwake?
Nimejifunza kwamba unatakiwa ubadilike kama msanii kwa sababu kila siku hutakiwi kuwa ukiwa kwenye mboga moja tu, kila siku kwenye maharage. Inabidi kila siku uchanganye changanye, leo hivi leo hivi. Kwa hiyo Mama Grace kidogo tumejifunza kwamba ameweza kumaintain kuanzia kwenye ujana wake mpaka kwenye uzee kwenye sanaa yake na bado anaendelea kukubalika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwenye sanaa kubwa, na kwa hiyo tumejifunza kwamba hata sisi wenyewe tujiweze kujimaintain kuanzia kwenye ujana mpaka tukifika kwenye utu uzima, basi tuendelee kushika industry ya sanaa hii. Yeah.
Na katika upande wa sanaa, huyu wamempoteza mtu wa aina gani?
Wamempoteza mtu mkubwa kiukweli, kwa sababu ni mama huyo. Unajua kwenye kasti za mama tu wazima lazima umtaje Mama Grace Mapunda. Kwa hiyo wa mama unajua kupata mama kwenye sanafu wanajua kuigiza, unajua ni nani, sio mchezo. Ni mara chache sana kupata ambao ni wazuri. Wengi ni watu wazima tunawachukua, lakini sio waigizaji. Lakini yeye kwamba tumeanzia naye toka ujanani mpaka uzeeni, maana sanaa anajua vizuri. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye anajua sanaa vilivyo yani. Kwa hiyo wanatasnia kwamba wamempoteza mama kwenye sanaa. Haraka sana ndugu yangu. Yeah.
Tumeona waigizaji mmekuwa wengi sana, mmehudhuria hapa, lakini wale waimbaji wa Bongo Flava hatujaona wengi. Hii shida ipo upande huu.
Sijajua kwa sababu wote ni wasanii, lakini sijajua kwa wenzetu labda wameamua, labda inawezekana pia wapo mundani ila hatujaonana nao. Umeona eh? Na si kila lazima na si kila basi watu tujazane. Na mimi hata mimi baadhi kuna misiba mingine ya wanamuziki siendi au na siendi kwa sababu labda niko mbali na tukio hilo. Lakini kwamba tuna share na ni pole kwamba sidhani kwamba kuna mtu ambaye anaweza mbali tu na usanii kwamba sisi pia ni binadamu. Yeah, kwa hiyo binadamu lazima uwepo pia.
Na upo na bwana huyu. Wewe bwana mheshimiwa, habari yako bwana?
Bara zamani.
Pole na msiba.
Umeshapoa ndugu yangu.
Fahamu je majina yako?
Mimi naitwa Kenneth au Kenny, watu wanapenda kuniita Kenny. Na
Nani umehudhuria msibani hapa? Vipi hapa kimekusukuma wewe? Ni kwa sababu ni msanii unamfahamu au ni kwa sababu kwa nini umekuja hapa msibani?
Mwamba umedondoka. Mwamba umeanguka. Niliwahi kufanya naye kazi moja japo haikuwahi kutoka. Ila ni mama ambaye alikuwa na upendo sana. Ana upendo sana na ni mama ambaye alikuwa akisimama ukileta ujinga kwake anakuambia hapo hapo, hana kona kona, sijui kusema 1 2 3, anakuambia hapo hatufanyi hivi, ukitaka kufika hapa ibidi tufanye hivi, kwa sababu ni mama ambaye tumekuwa tunamuona mpaka tunaingia kwenye tasnia, tunamuona, tunaenda chuo anakuja kutusalimia na kutuangalia kama watoto na kusema nyinyi mpo vizuri na ipo siku mtafika. Kwa hiyo tuliomba Mungu kwamba ipo siku na mimi nitafanya naye kazi, huenda, kwa sababu mimi nilikuwa shabiki yake mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo kwenye kudondoka limeniumiza sana, limeniumiza.
Hivi ni kwa nini mtu anapofariki ndo anapewa mazuri mengi sana, hayatokeagi mabaya yakatajwa? Unadhani ni kwa sababu gani inakuwa hivi?
Unajua kwenye haya maisha ambayo sisi tunaishi binadamu, wenzetu Waislamu wanasema maiti haisemwi. Sio, umeelewa? Maiti haifanyaje? Haisemwi. Yaani ukianza tu unasimama yule bwana alikuwa anazingua, sio alikuwa anafanya nini? Hapana brother. Ni kwa sababu hivyo ni tumeumbwa hivyo.
Nini mnajifunza kwa wasanii baada ya kuona wasanii wanaotangulia mbele za haki? Alianza Dida akifuata huyo hapo Pembe na huyo amefuata kwa kipindi kifupi kabisa ambacho akijaka gap kubwa. Kwa kwenu ninyi mmejifunza nini sasa baada?
Kwenye maisha kufa ni Mungu anapanga. Kama alivyosema Bwana Kazoa kwamba haujiandai kama sherehe kwamba da kesho nitafanya 1 2 3 saa 10. Na ndio maana anasema ukipata muda wa kufanya kitu basi fanya wakati huo huo, au ukipata muda wa kumwambia mtu unampenda mwambie muda huo huo, kwa sababu Mungu haangalii. Na ndio maana mtoto mwezi mmoja anaweza kazaliwa na akafa hapo hapo. Kwa sababu gani?
Ndio maana Mungu anaangalia, yani Mungu yeye anaamua tu kuchukua anachokitaka. Kwa hiyo anaweza kaamua tu leo, Ken wewe unaondoka, tunakaa siku mbili Kazoa unaondoka, tunakaa siku tatu Mzoma anaondoka. Ni kwa sababu tu Mungu yeye ndo anaamua hivyo. Ila tu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya, tufanye yaliyo mema, kwa sababu kifo kipo mbele yetu. Yaani unaweza kutoka hapa T alikuwepo hivyo.
Tumeona wasanii wengi wamekuwa wanabezi sana mambo ya kudini mambo yao tu, kuhusiana mambo ya kutafuta ibada. Umeona wengi kama vile hawafanyi. Vipi unamwambia nini wasanii ambao hawafuatili na mambo ya ibada, wanaachana tu, wanaendelea na mambo yao tu kwa ajili ya kazi zao tu?
Imani yangu mimi ibada sio kwenda sijui kanisani kwamba umepiga picha au upo ibadani au umeenda msikitini umepiga picha niko msikitini, hapana. Na ndio maana mtu anaweza akaenda, kwa sababu nakuuliza swali moja. Ushawahi kumwona Kazoa ameposti picha yupo msikitini?
Hapana.
Hujawahi. Lakini huwa anaenda kila Ijumaa. Lakini huwa anaenda kila Ijumaa msikitini kuswali. Si umenielewa? Kwa sababu hivyo vitu haviko, yani kwamba haviko public kwamba tumeenda kanisani nimepiga picha nipo kanisani, hapana. Ila brother, ibada ni hapa. Ni moyoni mwako na wewe unachofanya. Nina imani watu wengi sana wanafanya ibada ila tu hawataki kupublish. Ila nina imani hiyo kaka.
Na Kazoa tunamaliza na wewe.
Yeah.
Nini unawaambia nini wasanii sasa kufuatana na hiki kifo cha huyu mama yetu? Nini unaongea ili Watanzania waweze kusikia?
Kwamba
Kuambia watu wanaokufuatilia sasa kwa sasa na wafuatiliaji wako, mashabiki zako, unawaambia nini ambacho unajifunza sasa kutokana na mambo yanayoendelea kwa sasa hivi hiki kifo?
kikubwa tu sio kwamba watunge mkono, watupende, kwa sababu watupende tukiwa tayari, tukiwa hai. Maana ukisema watupende tukiwa tumekufa kama hivi, hata mwenyewe pale alipo pale haoni kama hii watu wametoa hela kibao hapa leo. Kwa hiyo tunaomba hata mashabiki zetu kwamba sasa hivi ni wakati za waone kwamba muda wote mtu anaweza kunini kutangulia mbele ya haki, na hasa wasanii, hata kama sisi wasanii pia vivyo. Kwa hiyo kama mtu ana mapenzi ya dhati na kwa kazi zetu, basi watuunge mkono. Kama mtu anaona kabisa kwa swala hili mimi nikimfanyia Kazoa hili litakuwa la kheri, atafurahi akiwa duniani, basi ni ndio wakati sahihi. Kwa muda wote sisi ni kifo. Kwa hiyo wakae wakijua kabisa kwamba sisi tunawahitaji wao, sisi tunawategemea wao. Umeelewa eh? Ni hivyo tu.
Unatamani mambo wanayoyafanya ukiona mtu akiwa amekufa wayafanye kabla hajafa.
Ni kama hivyo. Simuona kama leo hapo kuna mtu katoa milioni 15, mtu katoa milioni 30. Sasa huwezi jua labda mwenyewe alikuwa anaumwa, alikuwa anahitaji kiasi gani cha msaada. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu tunazungumzia kwamba sasa hivi ndio wakati ambao wa nini? Wa upendo ambao tuliobaki sasa. Mtuonyeshe upendo sisi mashabiki zetu, watuonyeshe nini? Upendo sisi wasanii, kwamba sisi hapa sisi tunafanya kazi kubwa sana, umeelewa eh? Na tunapitia makubwa sana ambao mengine sisi sio wepesi wa kuyatangaza, lakini kwamba kupitia kazi zetu tunazozitangaza ama tunavyoamua bwana, basi tuungeni mkono ili mradi sisi na sisi pia tusipitie masononi ambayo yakatuletea maradhi kama haya, muda mwingine unamkuta sijui maradhi gani. Lakini watu wengi sana, wasanii wengi na wana stress, wana mawazo, muda mwingi kipato kinakuwa kigumu kwa sababu tu mnatuvumisha mkono. Kazi zetu sisi mnazozichukua, mnachukua, mnakopiana, mnapeana tu kwenye simu au kwenye flash bila sisi kuwauzia. Kwa hiyo tunashangaa mtu anatoa hela, unatengeneza kazi kwa milioni 5, utegemee upate hela zaidi ya hiyo, lakini upate kwa sababu tu watu wamechukulia ushikaji kwamba hata kuunga mkono kwa sababu tu ya ule nani tuseme ile kupenda ushikaji, mwisho wa siku sisi tunakufa maskini. Kwa hiyo tunaombeni mtushike mkono, kitu tunachoona bwana mwenzako anakupa kwa nani bwana hiki cha Kazoa, kataa, sema mimi nitaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya Kazoa kwenda kuangalia ili mradi au nikachukue au nikanunue nikamungishe, ili mradi naye aendelee kunini kuendelea kwenye maisha kuliko kunipa stress baadaye na mimi nikaanza kuwaza hela niloweka imepotea, na mwisho wa siku tunakaa na mawazo tunakufa.
Labda unatamani labda ifanywe kitu gani ambacho kinaweza kikasaidia kwenu ninyi kupata faida zaidi?
Sasa hilo swala kurupuka la kuongea sasa hivi hivi ni swala ambalo la kukaa chini na kujua jinsi gani, sababu kama mimi niko hapa maana kuna watu huko nyuma walikuwa shawaza hivyo vitu vingi mpaka leo tumefikia hapa, maana bado kuna mchakato mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani si kitu cha kurupuka cha kuongea hapa. Nadhani ni nani tuseme ni mipango, michakato ya kutaka kufanikiwa sisi hapa. Basi tunatakiwa tujue serikali inakaa na sisi vipi na sisi tunakaje na serikali, mradi na sisi tufaidike. Basi ni hivyo tu.
Wanaotamani kuwa kama nyie mnawaambiaje?
Hawatamani kuwa na sisi. Mimi kiukweli naambia wawe, kwa sababu kila mtu ana ndoto yake bwana. Siwezi kumwambia bwana eti usifanye hivi usifanye hivi, hapana. Umeona, wewe fanya sanaa yako, unaona kabisa una kipaji. Kama sisi wenyewe tumekuja hapa wakina Joto wanafanya, sisi tuko mashuleni. Lakini tukafanya, mwisho wa siku na sisi tukajulikana, kile yote wanataka kupata riziki zao, na sisi tunataka kupata riziki zetu. Kwa hiyo waendelee, kama mtu anataka kuja kwenye sanaa aje, tusaidiane, inawezekana pia wakaja kuleta mapinduzi zaidi yetu sisi. Basi ni hivyo.
Bana Kazoa, niwashukuru sana.
Shukrani sana.